Za Mungu bado wataniongelesha, na Mungu ananiambia wapigie na waamusha saa 9, na ukichelewa kuingia kwa mtandao na kupigia wewe mwenyewe na kuuliza kwa nini huku wazi saa 9 usiku, na saa hiyo mimi niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wamepitia, lakini ni mwanzo. Bwana asifiwe. Ambia mtu hiyo ni mwanzo. Lazima mtu ambaye anachaguliwa kuwa kuhani awe mwombezi, awe mtu wa kufunga, awe mtu ambaye ako na mke mmoja na mke kabisa, sio mke mwanaume na mke mwanamke. Praise God. Karibia mtu mwambie hakuna kufunguliwa buti. Bwana asifiwe. Na demo. Ambia mtu nimeokoka. Hakuna kufunguliwa wapi? Behind. Tumechoka. Praise God. Bwana asifiwe. Ama kuangalia gari bonnet na wewe ni driver. Bwana asifiwe. Najua naongea na watu wako rohoni. Hakuna marriage ya wanaume kwa wanaume. Hakuna marriage ya mwanamke kwa mwanamke. Wale watu wanakuwa wachungaji lazima wawe waaminifu, lazima wawe watu waadilifu mbele za Bwana. Na maandiko inasema ya kwamba alipopita wote, mafuta ni kwa sababu haikumwagika. Samueli akauliza Jesse, uko na mtu mwingine amebaki? Bwana Yesu asifiwe. Kukasemekana ni kijana kengine kadogo, na ujue kanaendaga kufanya nini? Kulisha kondoo. Kwa hivyo huyu kijana hakuwa anatambulika. Inawezekana hawa hawatambuliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwao hawaheshimiwi. Bwana asifiwe. Lakini kwa jina la Yesu wataanza kuheshimiwa, kwa sababu mafuta ilipomwagika juu ya Daudi aliweza kuwa nini? Goliathi. Praise God. Daudi alipokuja ile mafuta ilimwagika na akawekwa wakifu, akawa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ndio haikuwa rahisi, haikuwa rahisi kuwa mfalme. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema nayo roho mchafu, haleluya, immediately mafuta ilipomwagika roho mchafu ikamjaa nani? Sauli. Wewe nyerere, ambia mtu usichunga sana. Bwana asifiwe. Mafuta inapomwagika kuna wengine wanajawa na roho chafu. Niko na imani ya wako hapa, niko na imani ya wako wapi? Juu roho chafu ilipomjaa Sauli, Sauli alikuwa anamuinda David ili amuue, na kwa jina la Yesu hakuna kuwindwa. Ambia mtu hakuna kuwindwa. Jirani yako asemi ni kwa sababu huenda anakuinda, mwambie hakuna kuwindwa.
Hakuna kuwindwa.
Bwana asifiwe. Hakuna kuenda kwa waganga. Bwana asifiwe. Sauli alipoachwa na roho wa Bwana alienda kwa mganga. Alipoachwa, fikiria, alipoachwa na Roho Mtakatifu alienda kwa mganga kumwamsha mwanamke mganga ili aweze kuamsha Samueli ili amtabirie. Na wakati wa Samueli ulikuwa umefanya nini? Umekwisha. Chunga, chunga sana roho asikuache. Mtumishi wa Mungu utasoma katika First King sasa. Sasa hapo ndio tuko. Huenda mawazo yangu ilikuwa hapo. First King chapter Second King chapter. Mtu mmoja aende akamwagilie Jehu mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema alipoenda, Bwana Yesu asifiwe, aliwakuta mahali nje. Hapo utaenda kusomea home. Na alipowakuta mahali nje, haleluya, akaweza kuita hao wazee. Bwana Yesu asifiwe. Akaweza kuita Jehu mahali pale na akamwambia kuja tuingie hapa kwa hekalu, niko na ujumbe wako. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na ujumbe tu wa hawa siku ya leo. Lakini kwako jambo moja ni kukwambia uamini, hawa watakapokuwa wakimwagiliwa mafuta, wewe jinyakulie. Ambia mtu nitajinyakulia.
Nyakulia.
Nguvu, unajua ule mama, utakumbuka ule mama, haleluya. Yule alikuwa anatokwa na damu, alisongamana na wengi. Yeye alikuwa na ajenda. Ambia mtu alikuwa na ajenda moja. Hata kama ninatokwa na damu, mimi nitaugusa upinde wa Yesu. Wanaweza kuwa ni wao wanamwagiliwa, lakini wewe ujinyakulie. Bwana Yesu asifiwe. Jehu alikuwa katikati ya wengi. Nisikie vizuri. Jehu alikuwa katikati ya wengi na ni yeye mwenyewe aliitwa. Si kusema ya kwamba ati Kwa sababu Mungu ameita hawa,